De'Mathew kuwa mwanamuziki aliyejikakamua kukuza vipaji vya wanamuziki. Na hivi sasa basi, mtazamaji, nitakuwa nakupeleka moja kwa moja katika mazishi hayo ambapo naibu wa rais William Ruto anazungumza. Tuelekee tusikize.
Saa zingine ni mchokozi, kwa sababu sasa amekuja kunistaki kwako ati mimi wanga nafanya siasa. Sasa Bwana Kabogo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie hiyo maneno Kabogo amesema si ukweli. Kama kuna wenye wanafanya siasa ni wengine, sio mimi. Na unajua watu husahau, ndio unaona saa zingine nalaumiwa bure, kwa sababu Mheshimiwa Rais, wakati uliapishwa kama kiongozi na rais wa Kenya, mimi nilikuwa hapo. Baadaye hata mimi nikaitwa, nikamwambia wewe kuja. Hata na mimi nikaambiwa sasa wewe chukua kiapo, kazi yako ni kusaidia Uhuru Kenyatta kwa ile kazi ya kusukuma maendeleo ya Kenya. Sasa unajua hawa watu saa zingine wanasahau na wananisawazisha na wale watu wengine ambao hawana kazi. Mimi my friend, niko na kazi ya kuapishwa kusaidia kazi ya Uhuru Kenyatta hii. Na unajua kiapo unawapa mbele ya wananchi na Mungu. Sasa kazi ikikwama ya Uhuru Kenyatta na Jubilee, mtu wa kwanza wa kuulizwa ni mimi. Sasa sio lazima kazi hiyo nifanye jameni? Ama ni namna gani? Sio kazi lazima nifanye? Na unajua hiyo kazi lazima nifanye kwa sababu ndio kazi niliapa nitamsaidia Uhuru Kenyatta kutekeleza. Kwa hivyo mkiona nikifanya hiyo kazi ni kwa sababu ya hiyo maneno, na lazima nisaidie president wetu for him to succeed. Unajua Mheshimiwa Rais, siku ile Maraga alibatilisha uchaguzi na tukaenda kurudia uchaguzi, mimi nilipata tabu sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wananiuliza, wewe ulikuwa wapi mpaka uchaguzi ikaibiwa? Wewe, what were you doing? Ulikuwa unafanya kazi gani? Sasa mnataka tena niulizwe siku ingine kazi hii ikiharibika niulizwe tena? Kwani mimi siwezi kujipanga? Hapana. So mimi nataka tuelewane, tutafanya hii kazi pamoja na Mheshimiwa Rais. I want to promise you hiyo kazi tutafanya. Na
Naam, basi.